Hii kwanza ni kutaka kufahamu tatizo hili Kinondoni ni kubwa kiasi gani?
Ni kubwa kama unavyoliona. Unajua mwanzo miaka ya nyuma, hata wakati mimi sijawa kiongozi, nilikuwa mnasikia mahala panaitwa uwanja wa FISI.
Uwanja wa FISI.
Ilikuwa inavuma hivyo uwanja wa FISI. Kwa waliopo Dar es Salaam walikuwa anajua neno uwanja wa FISI, na kuna wengine hawajawahi kufika uwanja wa FISI. Kwa hiyo nilipokuja kuwa kiongozi, kwa maana kiongozi wa serikali miaka takriban 12, 13 iliyopita, nilivutiwa kwenda kuangalia hapo uwanja wa FISI ni kitu gani.
Ndio.
Nilikwenda kweli uwanja wa FISI, nikaona yanayofanyika uwanja wa FISI. Pana biashara, lakini biashara za kawaida za wachuuzi ambazo zimechanganyika na biashara ya ukahaba. Tumepiga kelele sana nikiwa kiongozi kabla hata sijawa meya kwamba lazima tuchukue hatua pale uwanja wa FISI, tuondoe biashara ile. Haijengi taswira nzuri kwa vijana wetu wa Kitanzania, kwa watoto wetu. Serikali ikaja na mipango mingi ya kusema hata pale mahala labda zile nyumba zote zifidiwe, ilichukue lile eneo itengeneze vocational training, yani chuo cha ufundi stadi, kwa maana kuwaondoa wale. Lakini imekuwa ni mipango inazungumzwa, utekelezaji wake unakuwa haufanyiki. Sasa mambo yamebadilika, yamekuwa tena sio uwanja wa FISI, yamekwenda kwenye maeneo mengine.
Afisi.
Nikaja nikashtuka siku moja hivi hivi, nikaambiwa na Msasani nako kuna madanguro. Nikasema, what? Msasani? Mahala ambapo tunasema pana hadhi, pana heshima. Nikaambiwa njoo twende. Nikaenda nikapita Msasani. Kwa wewe unayepita barabarani huwezi kujua kama pale kuna biashara hiyo, kwa sababu yale madanguro yako yamezungukwa na nyumba za watu. Kwa hiyo yako kwa ndani, kwa hiyo mtu katikati, kwa hiyo mtu anapita ndio anajua kumbe pale ndani kuna kitu kinaendelea.
Katikati.
Nikaona mfumo ule ule uliofanywa kule uwanja wa FISI ndio mfumo ambao upo wapi? Upo Msasani. Tukasema jamani, tuchukue hatua. Tumepiga kelele. Unajua, nikasema hakuna vita vya kupigana peke yako. Ni lazima upate ungwe mkono na watu wawe na utashi. Unajua kwenye vitu kama hivi, hii ni mimi naichukulia ni kama vile vita ya kupambana na watu wa dawa za kulevya. Usifikiri mimi niko kwenye vita vidogo, hivi ni vita vikubwa.
Wanasema mheshimiwa, shughuli ni watu bwana.
Sasa pale Msasani lile danguro linaendelea. Tukaja sasa Mwananyamala. Mwananyamala palikuwa na wenyewe ni eneo dogo sana. Zamani wakawa wanatania wanapaita Mwananyamala kwa Wahaya, watani zangu. Sasa tunakuja kushtuka, naambia bwana, sio eneo lile dogo, sasa limekuwa eneo kubwa, mahala ambapo sasa kuna madanguro zaidi ya 150.
Kubwa. Mwananyamala tu.
Mwananyamala sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na sio kitu cha serikali kuweza kupuuza. Tukaonekana labda tunafanya sinema ama namna gani.
Sasa unajua tutengeneze msingi wa madanguro. Tutengeneze picha yake. Unajua wengine tukizungumza danguro pengine mtu anakuwa hajui, lakini nadhani imekuja kwa mtindo wa kisasa, eh? Danguro kwa mtindo wa kisasa au danguro kwa mtindo wa danguro kwamba wanakaa ni watu wanafanya biashara ya hiyo kwenye nyumba moja.
Yaani kinachofanyika pale,
Tutengeneze picha kwanza ili tuseme danguro ni nini.
kinachofanyika pale, wale ni zile nyumba za pale zimebadilishwa. Wenye nyumba wameamua kubadilisha nyumba zao. Nyumba ilitengenezwa kwa muundo wa vyumba 6. Sasa chumba unajua kina ukubwa wake, kwamba lazima kitaingia kitanda, itaingia kabati, itaingia sofa. Sasa kile kitanda labda cha futi 5 kwa 6 au 4 kwa 4 kwa 6. Sasa kitanda kinachoingia pale kina upana wa futi 1.5 au futi 1. Yani ni kitanda chembamba.
Chembamba hivi.
Watu wengine wanaweza niwape Waislamu wana vitanda vile vya kamba wanasema cha kuoshea maiti. Kitanda kile kidogo kabisa kile. Kwa hiyo ni saizi ile ya kile kitanda.
Oho.
Ndio na kisehemu kingine kinachobaki ni cha mtu tu labda kuweka miguu hivi akiwa amekaa. Kwa hiyo vinawekwa vitanda vya aina hiyo, ni very special. Hata vile vya hospitali ni vikubwa. Kwa hiyo kile kinakuwa kimeingia cha kumtosha mtu na huyo mwenzake kulala. Umeona?
Alafu wanakuwa wametengeneza mlango mmoja mbele, mlango mwingine nyuma. Kwa hiyo mle ndani hata sehemu ya choo hakuna. Hata sehemu ya kunawa hakuna. Unaweza kaangalia huo uchafu ambao unafanyika. Kwa hiyo mteja anaingilia mlango huu, akimaliza haja yake anatokea mlango wa nyuma anaondoka. Hakuna sehemu ambayo anakwenda kunawa, ama ana haja fulani anaweza kaifanya. Kwa hiyo ule kwanza peke yake ni uchafuzi wa mazingira. Achilia mbali afya zile za mwanadamu. Sasa hizo mkienda pale mnaweza mkatengeneza documentary, makala, ukashangaa kwamba hata huyu mtu ambaye anakubali kuja kufanya jambo la namna hii ni mtu wa namna gani. Lakini taarifa ambazo mmeziona na mimi nimezikusanya, kwa sababu mwanzo sijaanza kulisema leo, nyinyi mmekuja kuliona tu, limekuja kwenye media, lakini nimekuwa nikilizungumza mara kadhaa kwenye vikao na nikitaka hatua zichukuliwe, unaagiza watendaji wako, lakini wenyewe wanakutana na vikwazo. Nimesema hii biashara ni kama ya dawa za kulevya, kwa sababu hawa watu mara wakati fulani mtu akanifuata akanambia, unajua hawa wanachanga milioni 3 kwa mwezi kuhonga mamlaka.
Wamiliki wa nyumba.
Yes, yani ina maana pamoja na wao. Sasa inawezekana ni wao au na wamiliki wa nyumba. Kwa maana ile business inayofanyika pale kwa mwezi wanachanga milioni
Wana milioni 3 kuhonga mamlaka.
kuomba mamlaka. Sasa sisi tuna serikali za mitaa, tuna wajumbe wetu, si kwamba hawavioni hivi, umenifahamu? Kwa sababu na wenyewe pale watakuwa na shida, wanakwenda kwa mjumbe wa nyumba kumi. Watakuwa na shida, wanakwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nadhani unaweza ukaliona hilo. Sasa nikaambiwa hawa wanatoa milioni 3 wanahonga mamlaka. Sasa mamlaka
Ukuambiwa ni mamlaka gani?
sasa mimi niko juu. Mamlaka sio za juu. Mimi nasema unajua kitu cha kwanza ni kwenye community yako. Unajua sisi huwa tuna kitu siku hizi tunasema kampuni ikiwa hata mkisikia huko kwenye Nyamongo wapi kwenye uchimbaji, ile jamii inazunguka pale wanaweza wakasema tunataka tunufaike. Umeelewa bwana? Sisi tuna kiwanda cha simenti hapa hatunufaiki, wanaturushia vumbi. Kuna kitu wanaita CSR, Corporate Social Responsibility. Nasikia kiwanda fulani kinasema kimejenga shule kwa ajili ya watu pale, ili ile adha wanaoipata iwe wamelipwa, wamefaidika na kitu fulani kutokana na adha
Wanaipata.
Wanaoipata.
wanaoipata ile neighborhood ya pale. Sasa na pale simesema jana, kama mmesikia vizuri, kuna mtu amesema hapa kuna viongozi wa mitaa, kuna nini? Unataka kuniambia jambo lile viongozi wa mitaa hawajui? Wa mtaa husika wanajua, wanafahamu.
Inawezekana wanafahamu. Sasa wewe kama kiongozi pia utakuja kutuambia hatua gani ambazo mmezichukua, lakini